Goli 4-1 kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ambayo bila shaka goli moja limewafanya hamkutarajia muondoke na hiki mlichoondoka nacho.
Hapana, unapofanya uzembe lazima uadhibiwe. Ndo alichokifanya Diarra, amefanya uzembe na ameadhibiwa. Hata kama mchezaji kafanyiwa faulo, lazima uangalie nyuma, kuna usalama. Hapakuwa na usalama, ameshalikata goli karibia robo tatu ya goli. Kwa hiyo ile pale kwangu ni the best goal katika magoli matano ya mchezo, goli la Mtibwa kwangu ni the best goal.
Tuambie mechi ilivyokuwa.
Nadhani atajifunza. Mechi ilikuwa nzuri, tunashukuru Mtibwa wametuheshimu, lakini palipokuwa na booster zikifunguliwa, hata mwe mmecheza 20 lazima utaitika, na tumeona wameitika. Waliingia kipindi cha kwanza walicheza man to man na wakafanikiwa, lakini quality ni quality tu, mafuta na maji siku zote huwa vinajitenga. Ndio Yanga wameenda kuonyesha ubora wao na hatimaye tumeshinda.
Mliulizia sana kuhusiana na rotation, kocha akasema hebu subirini kwanza niwaonyeshe. Mmeona
Kati ya mashabiki ambao huwa walalamiki katika kupangwa kwa kikosi ni mimi. What I believe, maamuzi ya mchezo anayo kocha mwenyewe. Kocha akiamua, mtekelezaji wa mwisho ni mchezaji. Sisi tunakuwa na watu wa mwisho kupokea kile ambacho kinafanyika. Sijawahi kulalamika kuhusu rotation, lakini pia tumeona wachezaji ambao wamekaa benchi wameiva bwana. Skudu Makudubela unamuongelea katika kiwango kingine, Kibwana Shomari unamuongelea katika kiwango kingine, pia tunamuongelea Kiraka mchezaji Farid Mussa tumemwongelea katika kiwango kingine. Kwa mimi nimeona mzuri. Ngushi kapata dakika 10 kaso 12, ametuonyesha kwamba kuna kitu kimeingia mguuni.
katika kipindi ambacho tangu amesajiliwa hakuwahi kupata walau dakika 45 hizi nyingi sana.
Freddy
Skudu leo amegonga dakika zote 90 alafu akafunga na goli moja nzuri akawapa na mapiano fulani hivi. Umemwonaje Skudu Makudubela, waziri wa raha?
ni mchezaji mzuri na ameonyesha kwamba hata kama timu yangu ilikuwa bado nyuma haijapata matokeo, ninaweza kuwapa raha. Tuliona dakika 10 za mwanzo alikuwa analeta majonjo yake na though tulikuwa hatujapata goli. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kumpa jina lake ni waziri wa raha, na ameprove kwamba ni mchezaji mzuri. Tumeona receiving passes zake, control passes zake, ni mchezaji bora.
Kwenye mchezo huu ni maandalizi mengine mazuri kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Medeama. Si mchezo rahisi kama mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unauonaje Medeama, mmetoka kucheza nao weekend iliyopita, vipi hivi leo? Kwa maana maandalizi baada ya mchezo huu kuelekea mechi ya Jumatano.
Naiamini Yanga yangu, naamini kikosi, naamini katika skills za kocha. Mchezo wa Medeama, tunamwongelea Medeama ni opponent ambaye alazimisha draw kwake. Pia ni opponent ambaye anakuja kwenye ardhi ya Tanzania akiwa na vitu viwili. Sidhani kama atakuwa na vitu vitatu kichwani kwake kupoteza kwenye ardhi ya Tanzania, hapana. Kwa hiyo sisi tutamlazimisha either adondoshe pointi zote tatu au adondoshe pointi moja. Sio mchezo mrahisi kama tunavyodhania. Tukiangalia tulivyocheza, naweza kusema sisi na Medeama tunafanana mipira yetu. Ni mipira mingi ya pasi, tunatafuta goli. Tofauti tukiongelea Mwarabu. Mwarabu atakaa nyuma lakini akipata mpira ni pasi 3 4 iko golini. Tofauti Yanga na Medeama tuna mchezo wa kufanana. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu haswa, lakini insha Allah palipo majaliwa tutashinda.
Kama vile watu wanahisi kuna wakati mgumu wananchi kwenda robo finali.
Kwa mimi naweza nikasema ni ndio. Nitakuja kusema ni mwepesi baada ya kumaliza mchezo wa Medeama.
Yaani Medeama ndo taswira ya kwenda robo finali.
Kwa mimi Medeama ndo ananipa one step ahead. Je, nikimpiga nitakuwa na uhakika wa kwenda hatua moja mbele, au nikidraw naye basi habari itakuwa tunaongelea habari nyingine.
Unaamini matokeo gani dhidi ya Medeama ndio yanakupa taswira ya kwamba mnakwenda robo finali?
Naamini matokeo ya ushindi tu ndio yanatupa sisi tathmini ya kuingia robo finali
Kwa alama tatu peke yake ndio muhimu mbele ya Medeama.
kabisa.
Shukrani sana.
Asante.